Kwa namna yoyote ile nilikosea kujibizana rais wa mpira na naomba radhi. Na jana nilimwambia rais maneno ambayo kuna kakaangu hupenda kuyatumia, na haya ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema, aliulizwa na masahaba wake, nani mtu jasiri duniani? Ni nani mtu jasiri duniani? Mtume akajibu, mtu jasiri ni yule aliyekosea alafu akamfuata aliyemkosea na kumwambia samahani au kumwomba msamaha. Akaulizwa tena, ni nani mtu jasiri zaidi? Maana huwa kwanza ni mtu jasiri. Ni nani mtu jasiri zaidi? Akasema mtu jasiri zaidi ni yule aliyekosewa na akafuatwa na aliyemkosea akamwomba msamaha, na anayo mamlaka au uwezo wa kumwadhibu, lakini akaamua kumsamehe. Ndio maneno niliyokomea kwa Mheshimiwa Rais wa TFF. Wengi kusema samahani kwao ni ushamba, hasa dunia yetu ya vijana hii. Lakini kwa mila na desturi za kwetu kusema samahani ni uungwana. Haijalishi wewe ulikuwa provoked kiasi gani, as long as yule ni mkubwa wako, yani huna namna. Na sio ukubwa kwa maana ya cheo tu, hata umri. Na ukubwa wa umri una maana zaidi kuliko cheo. Sababu cheo si kinaondoka. Umri bado mtu akiwa mkubwa kwako atabaki hivyo mkubwa mpaka mfe. Lakini cheo kuna siku wewe unaweza kuwa na cheo kuliko yeye. Kwa hiyo hapa nazungumzia kwanza ukubwa wa umri. Na naomba kitu kingine cha mwisho. Na hii naomba wananchi, wana Young Africans, sisi Yanga kama Yanga tusilifanye hili jambo likavunja mahusiano ambayo tumeyalinda na tumeyajenga baina ya shirikisho, baina ya bodi na Young Africans. Nakumbuka press nilofanya ya kwanza wakati najiunga na Yanga, nilisema mimi naenda kutengeneza mioyo ya watu ambao hawapendi kulalamika. Na msimu mzima huu malalamiko ya Yanga kwa TFF au kwa bodi yalipungua sana, na kila wakati najitahidi ikitokea tatizo na protect. Si kidogo tulikuwa kuna wakati referees tukalizungumza katika level nzuri na rais wa TFF akachukulia hatua, zikafanyika workshop. Kwa hiyo unaona tulitengeneza mahusiano mazuri. Tulitengeneza mahusiano mazuri na ni vizuri kwa interest ya mpira tuendelee nayo. Kwa hiyo mimi niwaombe, hili jambo naamini litaisha salama. Na halimaanishi mimi nisichukuliwe hatua. Kama itaonekana bado nastahili kuchukuliwa hatua, I'm ready. Yes. Kama nilivyowaambia, mimi ni mwanademokrasia. Mimi mwanademokrasia kweli kweli tena. I'm ready. Lakini lazima uombe msamaha. Kuchukuliwa hatua is another issue, lakini lazima uombe msamaha. Hasa yenyewe mamlaka itaangalia. Hatuna ugomvi binafsi mimi na Karia hata kidogo. Nyie mashahidi. Rais Karia likitokea kitu chochote, hakuna anayevaa njuga kwenye mitandao ya kijamii kumdefend zaidi yangu, hayupo. Kwa hiyo sina matatizo naye, ni mzee wangu na mheshimu. Juzi juzi hapa aliwaambia baadhi ya watu rudini shule, ikawa shida kweli kweli.
Nikaambia sasa tatizo kwa kusema kwa ni vibaya. Mimi mwenyewe sasa hivi nimejiunga na Open University. Sasa wewe hutaki kusoma kumbe kwa sababu ushakuwa mzee, ushakuwa mchambuzi, unaambiwa hivyo, una panic, akawa unashambuliwa, nikaingia kati. Chuma nikasema navaa njuga. Kasema rais wangu hawezi. Lakini leo wale wale ambao ndo wale velele wale rais Karia mtu wao sana. Nyie si ndio juzi tu ulikuwa leo tena kisha kwa Karia wewe. Haya, ilitokea issue fulani hapo, kuna watu waandika oh anapelekwa TAKUKURU. Nikamwambia wapi? Wapi? Yaani kuombeana watu mabaya tu. Si juzi juzi wote mashahidi hapo. Kwa hiyo muelewe sina tatizo binafsi. Ilitokea misunderstanding ambayo ikakuzwa kuonekana kama Haji alifanya jambo. Kuna mtu unajua kaandikaje? Huyo anatakiwa afungiwe maisha. Hii nimeua. Kasema kama bwana, haya mimi sitaki kuongea mengi, nadhani nimemaliza, lakini waombe na ninyi ndugu zangu wanahabari muendeleze. Kuna yani katika kitu mmenifurahisha ninyi juzi mmesimama hivi. Kumbe naanza kuona generation ya waandishi vijana mnapenda sana kubalance. Kina Kitenge hawa vijana hawa ni generation itakayokuwa kizazi bora cha waandishi wa habari. Kwa sababu wengi wenu mnanipigia simu kutaka upande wa pili, tofauti na wengine ambao wajitia Wakongo, wao wanaandika tu, wanafanya wao, wanashtaki wao, wanakuwa ndo mapipi wao, wanakuwa mpaka gerezani wanakupeleka mwenyewe, wao wanakuwa majaji, baadaye wanajigeuza askari magereza wanakupeleka na nondo wanafunga ku. Shehe, sasa sikiza basi hata upande wa pili. Hata Privadinho aliandika kitu anachokijua mwenyewe, baadaye mwenyewe akakifuta, baadaye akanipigia simu, bwana nilikosea, nilikuwa sija balance bwana. Nikamwambia sawa. Haya nieleze bwana, kama nitazungumza baada ya siku mbili. Unajua hiyo ni uwezo mkubwa wa kufikiri kwamba unaandika sasa mbona historia yenyewe upande mmoja hii inatakiwa balance iwe hapa. Sija balance. Oh, shu kadelete. Alafu ndo kanipigia, bwana kaka, mimi sija balance ile kitu. Nikamwambia basi tutazungumza kesho kutwa. Kwa hiyo hiyo ni uwezo mkubwa wa kufikiri mlionao vijana ambao mmekuja baada yetu. Basi niwashukuru na niwatakie kila la kheri, na wakati huu ningeomba tu muandike zaidi kuhusu yanayoendelea kwenye uchaguzi. Hili langu na rais, kama nilivyowaambia, nimemaliza kwa kwenda kumuomba radhi pale nilipoteleza. Asanteni sana.